Asa an takrahu shay'an, huenda baadhi wakati binadamu kamlichukia jambo, wayajalu Allahu fihi khairan kathira, akaweka Mwenyezi Mungu katika jambo hilo kheri nyingi. Huenda ukachukia kufukuzwa pahala. Maana Nabii Musa alikuwa katika kasri ya Firauna, anakula atakacho na anavaa atakacho. Pengine inaweza ikamjia kibinadamu, kwa nini amefukuzwa katika hali ile? Anakokwenda hakujui, akaanza maisha upya. Huenda akalichukia, lakini kumbe kule anakokwenda ndo kwenye kheri zaidi. Mwenyezi Mungu kuna mambo amemwandalia. Tayib. Baada ya mazungumzo baina ya Mwenyezi Mungu na Musa alayhi salam, wakati statement zinakwenda kabisa kabisa kati ya mja wa Allahu na Mola wake nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, ilibidi sasa kutokana na ladha ya mazungumzo ya Allahu subhanahu wa ta'ala, mazungumzo ya Mwenyezi Mungu kwa hakika yana ladha yake. Ndiyo maana msomaji anapowasoma maneno hayo, wakati mwingine anakuwa stahimili kabisa, inafika wakati anatoa machozi, analia kabisa. Na kama anaswalisha, wakati mwingine zinaweza zikachukua sekunde kadhaa, hajaendelea bado, kwiku tu analia kwa sababu ya maneno Mwenyezi Mungu alivyomvuta kabisa. Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini walivyo kabisa anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hushtuka kabisa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposoma aya zake Mwenyezi Mungu kwao, zadatuhum imana, imani yao kwa hakika huwa inakuwa inazidi kabisa. Kwa maneno hayo, taqshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, zinalainika kabisa kabisa nyoyo za wale ambao wanamuogopa Mola wao. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillahi dhalika huda llahi, huwa ni uongofu wa Mwenyezi Mungu, yahdi bihi man yashau, anampa mtakaye. Bas baada ya hapo, wa bainama huwa yukallimuhu rabbuhu, na wakati ambapo Musa sasa anasemeshwa na Mola wake, istaqa ila ru'yati rabbih, hapa alitamani kabisa kabisa kwa mazungumzo yalivyokuwa mazuri kabisa, aliona itakuwaje mimi nisikie sauti tu. Ilibidi apende kabisa kabisa amuone mzungumzaji kabisa, namna vile ambavyo anazungumza na kwendaje kabisa. Basi istaqa ila ru'yati rabbih, alitaka kabisa kabisa kumuona Mola wake. Faqala, akasema, rabbi, Mola wangu, arini andhur ilaik, naomba unionyeshe kabisa kabisa, nikuone, niangalie kabisa jinsi ya vile ambavyo unazungumza, nataka nikuone kabisa. Qala, Mola wake akamjibu, lan tarani, mtumwa wangu, mtumishi wangu, mja wangu, hilo jambo haliwezekani kwa hapa duniani. Macho yako hayawezi kustahimili hata mwangaza wa tochi ambayo imetiwa betri mpya. Macho yako hayastahimili kabisa kuona mwangaza hata wa tochi ya simu, hayawezi kabisa kabisa macho yako. Lan tarani, kwa hivyo kwa hapa huwezi kuniona, lakini ili nikukinesha mtume wangu, walakin indhur ila aljabal, lakini angalia kwenye mlima, fa in istaqarra makanahu, iwapo mlima utatulia kabisa kabisa, fasawfa tarani, basi mimi utaniona. Kama mlima ule utastahimili kabisa kubeba uzito wa utukufu nitakaoweka pale, basi naam, na wewe utaniona kabisa, hakuna wasiwasi. Kama alivyosema hayo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Qala Muhammad ibn Ishaq, tuhame kidogo tuje kwa mmoja katika wanafunzi wa masahaba, tabi'un jalil, anasema hadathani ba'du, wamensimulia mimi baadhi ya wale ambao man la attahim, mimi kabisa kutokana na walivyo na uchamungu waliokuwa nao, mimi sidhani kama wanasema uongo, si watuhumu hivyo. Ni walimu wangu mmesoma kwao. Qala Allahu, anasema katika masomo aliyosoma yeye, amesema Mwenyezi Mungu, ya ibn Imran, kumwambia mtoto wa Imran ambaye ni Musa, ewe mtoto wa Imran, innahu, katika kuichambua aya hii ni kwamba mambo yalivyo, la yarani ahadun fayahya, hawezi kuniona kabisa kabisa katika binadamu akaweza kupata uhai, mimi hawezi kufanya hivyo.
Qala Musa, Nabii Musa akasema, Rabbi, Mola wangu, la sharika laka, nalojua mimi kwa hakika wewe huna mshirika kabisa. Inni an araka, lakini hakika yangu mimi kama nitakuona hapa duniani, wa amut, na nikafa mimi, ahabu ilayya, hili jambo kwa hakika linapendeza zaidi kwangu, min an la araka, kuliko kabisa kabisa nsikuone Mola wangu, wa ahyana, nikawa na uhai. Rabbi an atmim alayya naaimak, na kuomba Mola wangu nitimizie neema zako, wa fadlaka wa ihsanak, na fadhila zako na ihsani yako, na kuomba leo hapa hapa, hakuna kwenda kwengine, hapa siachii. Nakuomba Mola wangu unionyeshe kabisa kabisa, nakuomba nikubalie bihadha alladhi as'aluka, kwa hili ambalo nakuomba mimi, wa amut, wachilia mbali nife mimi. Ala athari dhalika, juu ya tokeo hilo, watu waje wasome habari kwamba yuko katika viumbe Mwenyezi Mungu. Alipokuwa anazungumza naye alitamani amuone, alipomuona akaja akaondoka duniani. Natamani kabisa mimi kupata jambo hilo, wacha watu waje wasome habari zangu. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas akasema na yeye, lamma raa Allahu, basi Mwenyezi Mungu alipoona kabisa, arrahimu, aliye na huruma nyingi, bikhalqihi, alipoona kabisa kabisa kwa kumbe wake, min hirsi Musa, katika pupu alilokuwa nalo Nabii Musa, ala an yu'tiyahu mas'alahu, ili kumpa juu ya kumpa maombi aliyoyaomba. Qala, basi naam, Mwenyezi Mungu alimkubalia mja wake, akasema kumwambia yeye, intaliq, ondoka hapa ulipo kwa hakika, fandhur ila alhajar, nenda kabisa mpaka kwenye mlima, alladhi fi ra'si aljibal, tazama mlima uliokuwa iko juu juu kabisa kule, fajlis alayhi, ondoka nenda kakae kitako juu, fa inni muhbitun alayk, kwa sababu mimi nitaleta kabisa kabisa juu yako wewe jundi, majeshi yangu. Fafaala Musa, Musa jambo hilo akalifanya kabisa wakati anazungumza na Mola wake. Falamma stawa, alafurahi kabisa kabisa, ashaambiwa nenda juu kabisa ili kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu, nenda juu kabisa. Kaenda Musa kakaa kitako juu, kafurahi kabisa. Falamma stawa, alipokaa vizuri kabisa Nabii Musa anasubiri nini Mwenyezi Mungu atampelekea pale. Arada Allahu ta'ala alayhi junudahu, Mwenyezi Mungu akampelekea sasa majeshi yake saba samawati, majeshi yaliyo ya mbingu saba yote. Fa amara malaikata samai dunya, akawaamrisha sasa malaika wa mbingu ya dunia, an ya'ridu alayhi, wende kabisa kabisa kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Musa. Famarru bi Musa, wakapita kabisa kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Musa. Walahum aswatun, wakiwa wenyewe malaika hao wana sauti, murtafi'atun bitasbihi, zikiwa sauti hizo zimenyanyuka kabisa, huku wanasema subhanallah, la ilaha illa Allah. Malaika wakiwa wanakwenda kwa namna hiyo, kwa sauti rad ashadidi, tena sauti hizo zinatoka kama vile radi zilizokuwa kubwa mno kabisa. Thumma amara malaikata, ikisha Mwenyezi Mungu akaamrisha malaika wengine, as-samai thaniya, wa mbingu ya pili, an ya'ridu ala Musa, wapite kabisa kwa Nabii Musa, waende pale. Fafalu, wakafanya hivyo. Famarru bihi, wakapita kabisa kwa Nabii Musa, ala alwani shatta, wakiwa na rangi kabisa malaika hao tofauti. Rafi'i dhu wujuhin, malaika wakiwa na nyuso kabisa tofauti, wa ajniha, na akiwa na mbaa kabisa. Minhum, miongoni mwa malaika hao, alwanul aswad, wakiwa na rangi zilizokuwa nyeusi. Rafi'i aswatahum bitasbihi, wakiwa na nyanyua sauti zao kwa kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa kuyaona yale, fafazia Musa alayhi salam, pale Musa sasa woga ushamuingia, anafadhaika, hajui aende wapi sasa. Waqala, Na akasema kumwambia Mola wake, ay rabbi, e Mola wangu, inni, hakika yangu mimi, nadimtu, nimejuta, najuta kabisa Mola wangu, ala masalati, kutokana na maombi yangu mimi niloomba kabisa kabisa. Wayad'u al-insanu, Mwenyezi Mungu amezungumza haya katika sura Al-Isra. Mwenyezi Mungu anasema wayad'u al-insanu, inafika wakati mwanadamu anaomba bishari duaahu bil khairi, maombi yaliyokuwa na shari zaidi kuliko hata maombi ya khairi, yeye mwenyewe hajui. Basi Musa qala, alisema kumwambia Mola wake akiwa yuko mlima, kwenye juu ya mlima kabisa, inni nadimtu ala mas'alati, kwa hakika nimejuta kutokana na maombi nilikuomba, kutokana na maombi nilikuomba Mola wangu, Rabbi, e Mola wangu, anta, Mola wangu, hivi wewe munajjia min makani, utaniokoa katika sehemu hii, alladhi ana fihi, ambayo mimi niko juu yake hapa. Qala lahu rasul malaikati, kiongozi wa gurupu lile la malaika wa mbingu ya pili alisema kumwambia Musa, ya Musa, ewe Musa we, isbir ala ma saalta, umeomba mwenyewe, subiri kwa yale ambayo umeomba. Faqalilun min kathiri ma raaita, ndo kwanza kabisa miskoli, ndo kwanza katika mengi ulioona, ndo kwanza unaona mwanzo, hujaona lolote bado. Thumma amara malaikati as-samai athalitha, kisha Mwenyezi Mungu bado anamuonyesha mtume wake, ashamwambia huwezi jambo hili, lakini Musa ameng'ang'ania katika jambo hilo. Basi akaambiwa subiri, akaambiwa malaika wengine piteni. Malaika mbingu ya tatu, anihbitu fa'taridu ala Musa, teremkeni chini kabisa, nendeni kwa Nabii Musa. Faaqbala, wakaelekea na malaika hao, ma la yuhsa adaduhum, idadi yao ambayo haisabiki, ala alwani shatta, wakiwa nao pia vile vile na rangi tofauti. Alwanuhum alwanu kalahabin nari, rangi zao kama mvuki wa moto ulivyo ule, kama utakaa karibu basi binadamu anakuwa hana uhai tena. Lahum at-tasbihu wat-tahlilu, nao pia vile vile wanazo sauti za kumsabih Mwenyezi Mungu na kusema la ilaha illa Allah. Zajal, sauti zenyewe zinatoka kama radi vile. Wastadda faz'u Musa alayhi salam, hapo ndo woga wa Musa ukazidi kabisa. Wasaa dhannuhu, fikra zake sasa zinakuja nyingine, sasa zinakuwa mbaya, sasa anamdhania sasa Mwenyezi Mungu vingine. Wayaisa min alhayati, na akakata tamaa kabisa kabisa kwamba katika sehemu ile itapona. Faqala lahu rasul malaikati, kiongozi wa gurupu la malaika mbingu ya tatu akasema kumwambia, yabna Imrana, ewe mtoto wa Imran, isbir, endelea kusubiri, hatta tara ma la tasbiru alayhi, mpaka kuna vitu utaona wewe ambavyo utaweza kabisa kustahimili kwa mwili wako ulivyo, jinsi ya madini Mwenyezi Mungu alivyowatengeneza hayawezi kustahimili kabisa katika vitu utakavyoona baadaye. Thumma auha Allahu ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu akapeleka wahai mwingine kabisa kwa malaika as-samai rabi'a, wa mbingu ya nne, anihbitu ila Musa, na nyiteremkeni kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, bitasbihi, kwa kumsabih Mwenyezi Mungu kwa sana. Fahabatu, wakashuka chini, alwanuhum kalahabin nari, rangi zao kama ule mwako wa moto unavyowaka. Wasairu khalqihim, na maumbile yao yote kabisa, kathalji, kama barafu vile unavyoiona. Aswatuhum, sauti zao, alia, zikiwa ziko juu kabisa, bitasbihi wataqdisi, katika kumsabih Mwenyezi Mungu na kumtakasa yeye na kila aina ya dosari ambayo hanayo. Sauti zao hazifanani kabisa na malaika ambao wametangulia mbele. Hadha huwa nabiyullahi Musa, huyo ndiye Nabii Allahu Musa. Na mambo hayo anatufundisha kwa hakika, unapomuomba Mwenyezi Mungu katika maombi yote, kwa hakika kuwa makini kabisa katika maombi hayo.
Nabii Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuambiwa kwamba wewe hutoniona katika sehemu hii ya dunia, basi akang'ang'ania, Mwenyezi Mungu akamuonyesha katika vitu hivyo, na mwenyewe kabisa akastahimili, akakosa kustahimili uwezo Allah subhanahu wa ta'ala pale. Wa fi Musa, na ikumbuka kabisa habari ya Nabii Allah Musa, idh arsalnahu ila fir'auna bisultanin mubin, wakati tulipomtuma sisi kwenda kwa kiumbe Firaun kwa dalili za wazi. Fatawalla, kiumbe huyu alipofikiwa na Nabii Musa akajivuna kabisa, biruknihi, kwa kile alichonacho katika wasaidizi, kwa kile alichonacho katika jamaa yani anajikuta kwamba yeye pale Misri ni mwenyeji, kila kona ameweka uchumi kwa vitu vile, akaviangalia kabisa, akajivuna kwa vitu hivyo. Waqala sahirun au majnun, akasema huyu ni mchawi au maneno yake hayako sawa, ni mwenda wazimu. Alipotamka hivyo, fa akhadhnahu wa junudahu, tukamchukua sisi kwa adhabu, fanabadhna majeshi yake yote kabisa, fanabadhnahum fil yammi, tukamtupa katika bahari, wa huwa mulim, naye huku akiwa anasema vibaya sana kwa makosa na vitendo alivyofanya yeye, analaumiwa sana. Wa fi Adin, na ikumbuka habari nyingine kabisa ya nabii wa Mwenyezi Mungu katika kabila la Ad, idh arsalna alaihim ar-riha al-aqim, kabila hili tulilipelekea kabisa upepo ambao tasa hauna faida yoyote kabisa kabisa, hauna khairi. Labda pengine inakuja mvua watu wapate mazao. Al-aqim, upepo ambao hauna khairi yoyote kabisa. Ma tadharu min wa ma tadharu min shay'in atat alayhi, upepo huo haukuacha chochote katika kile ambacho umekiendea upepo huo, illa ja'alathu karramim, isipokuwa upepo uliufanya kitu hicho kama mchanga tu uliovurugwa. Wa fi Thamuda, na ikumbuka kabisa kabisa katika qaumu Thamud, idh qila lahum, wakati waliposema kuambiwa wao, tamatta'u hatta hin, subirini kidogo, stareheni mpaka muda wa baadaye kidogo. Fa'atau an amri rabbihim, wakenda kinyume kabisa, wakachopa mpaka kutokana na amri ya Mola wao. Fa akhadhathum as-sa'iqatu, wao wakachukuliwa na kimbunga kabisa, radi kavu bila mvua. Wahum yandhuruna, wenyewe wanaona kabisa kabisa wanakufa, kitu kile pale kinakuja. Fama stata'u min qiyamin, adhabu ilipokuja hawakuweza kabisa kabisa kusimama. Wama kanu muntasirin, na wala hawakuwa kabisa ni watu ambao wenye kunusuriwa. Wa qauma nuhin min qabl, na taifa jingine watu wa nabii wa Allah Nuh kabla ya hawa, innahum kanu qauman fasiqina, hawa nao pia vile vile walikuwa ni watu ambao mafasiki waovu. Katika maana ya aya hizo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa fi Musa idh arsalnahu ila fir'auna bisultanin mubin, ay bidalilin bahiri, tulimpeleka nabii wetu Musa kwa Firaun kwa dalili ambazo zinaonyesha kwamba hizi ni dalili za mtume. Atakapozitoa kapewa alama ya bakora, kapewa alama mkono kabisa kabisa, kapewa dalili nyingine, lakini fatawalla biruknihi, Firauna kabisa a'rada an dhalik, alipuuza kabisa katika jambo hilo. A'rada min alhaqi, alipuuza kabisa kabisa kutokana na haki aliyoletewa na Nabii Musa, istikbaran wa inadan, kwa sababu ya kujivuna na kufanya jeuri, kwa sababu akitupa macho pembeni pesa zipo.
Kitu cha kuweza kutumia nacho. Mara nyingi watu waliokuwa na vyao wanakuwa na jeuri kabisa kabisa kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuanza leo haya, kwa hakika ameanza tangu zamani. Fatawalla birukunihi ay fa'arada Fir'aun, akapuuza kabisa Firaun amma jaa bihi Musa min alhaqi almubin, kwa yale aliyokuja nayo Nabii Musa ya haki iliyokuwa wazi. Mwingine Ibn Zaid akasema katika kuitafsiri aya hiyo, fatawalla birukunihi ay bimajmu'ihi allati ma'ahu, kwa vile vikundi alivyokuwa navyo, alivyokusanya majeshi anayo, vitu vya kutumia anavyo, serikali yake yote ni yake yeye kabisa, serikali nzima usalama anao. Bimajmu'ihi, alijivuna kabisa kabisa, kwa sababu majeshi anayo, hafanyi lolote kabisa, ulinzi kila pahala. Watu wengi wanakuwa wanajivuna kwa vitu hivyo. Watu wengi wanakuwa wanajivuna kwa nguvu zao walizokuwa nazo. Watu wengi wanakuwa wanajivuna kwa mali walizokuwa nazo. Na Firauna yeye fatawalla birukunihi ay a'rada bimajmu'ihi allati ma'ahu, amedharau utajo Mwenyezi Mungu, amedharau maneno Mola wake kwa sababu ya yale aliyokuwa nayo, fedha na utawala, askari anao, majeshi anao, kila kitu anacho, apigwe na nani? Basi akajivuna kwa hayo. Waqala, na akasema sahirun au majnun, akasema kwamba huyu ni mchawi au ni mnazimu. Kwa lugha nyingine, huyu kwamba ni gaidi, anataka kuwasumbua wenzake. Fa akhadhnahu wa junudahu, Mwenyezi Mungu anasema katika tamko hilo, al aiqainahum, tuliwatumbukiza wao fil yammi, katika bahari pevu kabisa. Wa huwa mulim ay wa huwa malum, anasema vibaya, kafirun, kwamba yeye ni kafiri, jahidun, fajirun, muanidun, sifa zote kwa hakika ni zake yeye, anazungumza vibaya. Na mambo haya kwa hakika usije ukadhani adhabu kama hizi zitamalizikia kwa Firauna tu. Fakullan akhadna bidhanbihi, Mwenyezi Mungu anasema kila mmoja tunamkamata kwa namna za adhabu ambazo tunatambua sisi kwa mujibu wa makosa yake. Faminhum man khasafna bihi al-ardha, kuna wengine tuliwazamisha chini kabisa, tuliambia ardhi pasuka, akatumbukia chini, naye ni Karuna alayhi lana. Wa minhum man aghraqna, wengine tuliwazamisha baharini kabisa kabisa, na wengine man arsalna alaihim riha, kuna wengine tuliwapelekea upepo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwangalia mtu kwa namna gani amchukue kwa mujibu wa makosa yake. Basi Mwenyezi Mungu anaweza kuzipoteza hata pesa zako, anaweza kuanguza mahoteli yako kabisa, anaweza kuanguza maduka yako kabisa, anaileta shoti kabisa kabisa, inaunguza hoteli nzima, wala hakuna chochote kabisa ambacho kinabakia. Akikuona kwamba kwa makosa uliokuwa nayo ni bora ili akusumbue zaidi ni kukupotezea imani yako, basi Mwenyezi Mungu anafanya hivyo, na yeye anafanya kwa hekima yake kabisa, anajikujua wapi akusumbue. Akikuona kwamba huyu kwa ugonjwa huyu atatumia pesa zake huyu na nitammiminia rehema kumponyesha huyu, basi nitampiga bakora nyingine ambayo atajitambua zaidi huyu. Basi naam, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna yoyote atambue majeshi ya Mola wake isipokuwa ni yeye mwenyewe. Vipi akukamate katika adhabu? Anajua mwenyewe atakukamata kwa namna gani. Wakati mwingine hata kwenda kuposa pahala Mwenyezi Mungu anatia kufuli, anapiga block kwamba usikubalike. Wakati mwingine hata kuanzisha biashara, kila unachokianzisha ni kwamba hakiendi, anakupiga block Allahu jalla jalaluhu, wala yakhafu uqbahu, wala haogopi mwisho itakuwaje. Kwa leo insha Allah tufikeni hapa, tutakuja kuendelea darasa hii wiki ijayo.
Lakini kama tulivyotangulia, ma kana hadithan yuftara, habari hizi sio kwamba labda pauka pekwa zimekaliwa pahala watu wakakaa zikazuliwa. Hapana, imekuwa ni ibra liulil albabi, kwa watu wenye akili zao, unakuwa ni mazingatio makubwa kabisa. Na wallahi alazim, kama utaizingatia Qur'an al-Karim, utaiweka kabisa kabisa mafunzo yake, sio maneno kawaida unasoma mdomoni moyoni yako, hapana, ukaweka kabisa kabisa katika moyo wako, wallahi alazimi, lazima uone khawasi zake, matokeo yake katika ulimwengu huu. Haipiti hivi hivi, lazima Mwenyezi Mungu akuonyeshe mambo katika usingizi wako, utaona mambo kwa hakika ya ajabu. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.